Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kutoboa siri kwamba kuna mpenzi wake ambaye anaenda kujifungua. Yaani ni kwamba ameweza kutaja hadi tarehe kwamba msanii huyu kutoka pale Tanzania kwamba kuna baby mama wake anaenda kujifungua. Sasa ukiangalia katika Insta story ya Diamond Platnumz aliweza kuposti ngoma yake ya My Baby akiwa amemshirikisha Chike na akisema kwamba naye pale chini kwamba haya tukutane Januari mchumba anapoenda kujifungua, yani tukutane Januari. Yani maana yake sasa pale Januari ndipo tutakapojua huyu bibi wake ni nani. Ambapo amesema kwamba Januari ndipo bibi wake anapoenda kujifungua. Sasa mchumba ambaye wengi wanamuona sasa hivi ambaye yuko karibu na Simba, ambaye wanaona pengine hili analozungumza Diamond Platnumz lina ukweli, anayeshirikishwa hapa au anayehusishwa katika hii issue ni Zuchu. Ni Zuchu ambaye anahusishwa sana kutoka na Simba, na pia inawezekana pengine kwa namna moja ama nyingine yeye ndiye atakayeenda kujifungua. Kwa hiyo inamaanisha kabisa kwamba Diamond Platnumz ameweza kumpatia ujauzito Zuchu. Japo alisema kwamba hajabahatika kumpatia ujauzito lakini wanapendana, lakini sasa kitu hichi kimeweza kuleta sintofahamu. Kwa sababu hatujaelewa kwamba anamaanisha yupi kati ya Zuchu au Zari, kwa sababu ukitizama kwa makini unaona kabisa kwamba Diamond Platnumz kuna kitu ambacho anatamani au sio, kutoka kwa Zuchu, au sio? Lakini sasa tunaona Zuchu mwenyewe amekaa kimya na wala hili jambo hajalizungumzia kabisa. Kwa hiyo wadau mbalimbali wamezungumzia kuhusiana na kauli ya Diamond Platnumz kwamba tukutane Januari ambako mpenzi wangu ataenda kujifungua, au sio? Tukutane Januari, kwa sababu yeye alisema kwamba ana trend. Unajua kwa namna moja ama nyingine hatuwezi kujua ni kitu gani ambacho kinamaanishwa hapa, lakini hii inawezekana kabisa kwamba kuna baby mama wake ambaye kwa namna moja ama nyingine anaenda kujifungua Januari. Kwa hiyo tuangalie, tukiangalia hata miezi unaona kabisa kwamba inakimbia kinoma noma. Haijajulikana nini shida au ni nani ambaye anazungumziwa hapa, lakini inaonyesha kabisa kwamba Simba anamaanisha kabisa kwamba Januari itakapofika Januari, basi mpenzi wake huyo ataenda kujifungua. Sasa hii ni issue ambayo watu wengi wameonekana kushangazwa nayo, na hii inawezekana pengine labda Zuchu tayari ashanasa kibendi. Kutokana na Diamond, huyu atakuwa sio mtoto wake wa kwanza. Nikikukumbusha tu ni kwamba amewahi kuzaa na wanawake tofauti. Ambapo aliwahi kuzaa na Zari ambapo aliweza kumpatia watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan, ambao wako kule South Africa. Lakini pia tunaona aliweza kuzaa pamoja na Hamisa Mobetto, ambapo Hamisa Mobetto tunaona ameweza kumpatia mtoto mmoja wa kiume Dylan. Lakini pia ukiachana na Dylan bana, ameweza kuzaa na Tanasha Donna Oketch na Steve Junior. Kwa hiyo wana watoto wanne, au sio? Watoto wanne. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Diamond Platnumz anataka kupata mtoto wa tano, au sio? Mtoto wa tano. Na mtoto huyu nadhani ni kutokea hapa hapa Tanzania. Hapa inaashiria kabisa kwamba hapa anamaanisha kwamba anataka kupata mtoto na Zuchu, kwa sababu kwenye familia yake Diamond Platnumz kumekuwepo na gumzo kubwa sana, na kuna maneno yanasema kwamba yule mtoto wa Hamisa Mobetto bwana alipigwa, kwa hiyo wanatafuta kidogo hata mtoto hapa nyumbani. Kwa sababu tunaona kama hawaamini muamini vile Hamisa Mobetto. Kwa hiyo wanaona pengine Zuchu ndiye anaweza kukava nafasi ya Hamisa Mobetto na pia anaweza kumpatia mtoto Simba. Ndio kitu ambacho wanachokitaka. Kwa hiyo tunaona Simba amekuwa na misemo mingi sana, lakini kwa hili limeonekana kuwa kama ni kitu ambacho kiko very serious kidogo, kwa sababu hakikutarajiwa na wengi. Pengine labda Simba angeweza kuzungumza hivyo kwamba anatarajia mtoto, kitu ambacho watu wengi walikuwa hawaamini kwamba pengine Diamond anaweza kuzungumza, pengine anamaanishi hivyo, lakini anayetajwa hapa sana ni Zuchu, kwamba yeye Inawezekana ndo anayehusika katika issue hii. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.